Juu ulikuwa ume concentrate kwa kuwa horny. Akakwambia zi, niliogopa utaninyima alafu ikue shuksha na Roomie wako alikuwa.
Like hapana, alikuja.
Ah, bro, Sikiza.
Hapana.
Niliogopa utaninyima na Roomie wako alikuwa.
Huyo ni
Best yangu. Best yangu wa kitu ya kwanza.
Guy for real Alikuja, tulikuwa tuna watch movie and then akasema ati alikuwa horny ndo.
Hi, are you looking forward to learning forex trading or binary trading? Look no further, since Mula Forex Hub got you. We are committed to providing comprehensive training and resources to our team, ensuring they have the tools to navigate the complexities of the forex market. We offer both online and physical classes. We charge 30,000 Kenya shillings for forex training and mentorship and only 15,000 Kenya shillings for binary training and mentorship. Visit us today along Thika Superhighway, Spar Mall Kimbo, third floor, room number T01. You can also WhatsApp us on 0794 563 004.
Aya, yes. Vepe vepe. Vepe vepe.
Poa poa.
Vepe vepe.
Poa.
Kwela kwela.
Poa sana.
Kweza kweza. Bana, ka energy. Kwela kwela.
Kwela kwela.
Kweza kweza.
Kweza kweza.
Yes, watu wangu wa power, again is your boy The Pluto ndani ya The Pluto Show, na watu wangu hapa niko na couple ingine moja maridadi tena zaidi. Yes, unaitwa nani?
Gift.
Gift. Unaitwa nani, bro?
Naitwa Randy.
Randy. So watu wangu, this is Randy and Gift. Gift, tuna doing what? Tunafanyanga nini?
Bado mimi ni student JKUAT.
Oh, unasoma JKUAT.
Yeah.
Unafanya course gani?
BCom.
BCom. BCom which year?
Second year.
Na shule inakupelekaje?
Iko poa.
Iko fiti?
Mm.
Iko best?
Yeah.
Na wewe bro unafanya nini?
Mimi nafanya human nutrition.
Bado uko JKUAT?
Yeah, pia niko JKUAT.
Which year?
Niko third year.
Ah, nice. So mkaanzia safari ya mapenzi. Safari ya mapenzi ilianzia lini?
Ilianza last year, bado niko first year.
So mmedate for how long?
For a year already.
For a year already. Eh? Na how can you describe your relationship?
It has been a nice relationship. Na
Watu wangu, I hope mnasikia kizungu. It has been a nice relationship, yeah.
Although challenges kidogo, but it has been nice.
It has been nice. Eh?
Yeah.
Bro, unawezaje describe your relationship yani?
Ah, relationship yetu mimi nasema tu iko tu best yani. Iko tu fit.
Ah, nice. So watu wangu manzee, tuko hapa hivi to ensure that the relationship manzee haijakuwa ni kuwastiana time, mambo yote iko fiti and we wish you all the best in this sanitization. Watu wangu kumbukeni, sanitization nasemanga every time ni kama VCT. Unatembelea vipi tu unajua matokeo. Aya, nisaidie hizo simu. Eh? Peter Peace. Eh, ulikuwa umepotea sana. Yes, simu yako ni gani bro? Eh, tupatie mama simu yako. Eh, shika. So swali ya kwanza, unapatanga chance ya kushika simu yake?
Kitambo, siku hizi alichange password.
Okay, unapatanga chance ya kushika simu ya mama?
Ah, mimi sina dem, siwezi shika. Sitaki.
Mbona utakangi kushika?
Unaweza pata kitu hapo ikushtue mbaya.
Okay, kwani ushaimshuku?
Sio vile, sio vile.
Oh, mshuku totally.
Yeah.
Okay. So tuanzie na hii, okay, kama kitambo ulikuwa unashika, tuanzie na yako yenye haijaishikwa. Umesema hujaishika. So bro, leo let us make it an inaitangwaje exemption. Niwekee password. Hatuna, umesema unaitwa nani?
Gift.
Gift kutoka wapi?
Bungoma.
Bungoma. Anaitwa Gift kutoka Bungoma. Salimia watu wa nyumbani. Salimia watu wa Bungoma.
Salimia tu familia, dad, mom, sisters.
Dad, mom, sisters tumewasalimia, na kama ni msichana wako tunakuja ana date, tunakujulisha kama huko unajua ako na mtu campus, si kusoma peke yake, amejihusisha katika mambo ya watu wazima, eh? Anafanya science, yes, ya reproduction. Aya, yes, tuko kwa simu ya girl child, eh? This brother Titus, Shali, Mademoiselle, my darling the queen. Okay, mbona unasema mtu my darling the queen? Anyway, Mwanika, eh?
Huyo ni mama.
Oh, is your mom. Okay, tutoke. Anataka where is your I need your WhatsApp. I need your WhatsApp. I need your WhatsApp.
Niwekee fingerprint. Hizi unatetemeka, relax. Eh? Hii ni VCT, ni haraka haraka unapima matokeo unajua hapo immediately eh? Yes. Sasa tuko kwa simu ya guy, hizi zenye zinashuka ni nini? Bubbles. Okay. Tuko kwa simu ya girl child eh? Aya, umesave kama nani nisiangalie chat zenu?
Ni Amor.
Ni huyu wa kwanza uko pinned bro eh? Kuna Mwanika, Mwanika naona ni kaa ni dem pia amepiniwa. Kuna My Dimple King. My Dimple King ni nani?
Huyo tu ni rafiki yangu.
Dem ama boy?
Ni boy.
Haya, umeweka chat zake ziko na fingerprint. Fungua. Fungua chat zake umeweka fingerprint. Mbona una tense? Kwani kuna kitu tutapata kwa My Dimple King? Hmm? Haya. Ah, na tusome. Today 12:06 am, yani katikati ya usiku 12:06 am. Akakwambia good night, ukamwambia I slept early yesterday. How amazing to wake up and find myself on someone's DP. Haya, ngoja. Wewe, ngoja. Wewe ndio umewekwa haya, unajua hata siko nimerealize. Wewe ndio umewekwa DP. How amazing to wake up and find myself on someone's DP. Hivyo ndo ukamwambia. Ha, venye ulimwambia I slept hadi akakwambia so early but that's okay. Ha, venye ulimwambia how amazing whatever whatever akakwambia should I say I love or like the photo? It's so dope. I got sijui I got the aspect of it. That blue hue kind of flitter is perfect and then there is this pretty looking eyes, nose and lips. Akakuwekea tu emoji, Mungu abariki wengine pia. Ukamwambia oh lala, that's exaggerated. Akwambia did I? Come on. Any other guy would say just what I did. Eh? That pic is perfectly timed. Ukamwambia well, I appreciate that totally. Akwambia you have a paper tomorrow. Ukamwambia na haya, mkaendelea. Twende juu kidogo. Twende juu kidogo. Ehe. Anakwambia just saw this at the very time I felt I needed it. We don't interact much lately, but it's a different special feeling to see I'm in the midst of all that. You still care and spare a time to think of my existence. I love you more. Ah, ah. I love you more. Is gorgeous. Is love. Is wonderful. Una cheat.
Ha,
Una cheat.
si cheat.
Kwani hizi ni?
Huyo tu ni boy mwingine.
Sijui kama bro unasikiza bro. Ati I know right there is no rush. We might just hold our horses for a little longer. Ukamwambia yeah. Good morning darling. Hello, hey. Coming at school in a few was handling some stuff up at Witeithie, almost at the school gate. So you hadi huwa mnapatana?
Eh, huwa tunapatana but ni friend tu.
Ni friend mna flirt.
Ni friend tu.
Hmm?
He's just a friend.
Najua.
Humjui. Hapana. Ni friend tu.
Jina ya Kenya.
Kwanza wewe ndio unamwambia meet, I've really missed you. I'm requesting for a few minutes of your time tomorrow if possible, just to see you and say hello. Hmm? Wewe ndio unamwambia mpatane.
Hapana, ni friend tu. He's been a friend tangu nikuwe first year.
Kama ingekuwa tu best ungekuwa umeficha chats zake.
Sijaficha.
Hmm? Ulikuwa umezificha na fingerprint.
Hapana.
What is happening?
It's not cheating. Hadi babes unajua tunakupenda.
Usiniambie tu jina yake, jina yake real. So Dimple King haiwezi kuwa jina ya mtu. Siongee.
Kucheat. Huyo tu ni boy fulani, ni friend wangu tu.
Kwanza alikuwa anakuambia hey, over the past week I've noticed a subtle shift in how we communicate, a wisp of distant unrest. Eh, you've been extremely withdrawn. Honestly, you assured me all is well. I have a feeling an unplayed melody lingers in the silence. Could there be some hidden verse yet to be played? Eh, bro, unajua labda ni rusungu, we uko na rusungu, unajua. Eh?
Hapana.
Huyu mtu ana jina. Ni Dimple King hivyo ndio jina.
I'm yearning to understand that delicate sorrow you are holding. I'm rooted by your side. I listen without judgment. Should the weight feel too heavy, we can navigate through in one unit. And if you are not ready to speak about it, that's okay too. I'll be ready to listen when it's right in your heart. Good evening. Ha.
To navigate your heart.
Hapana, huyo tu ni friend wangu. Hiyo ni time nilikuwa si feel poa, sasa hata sikuwa namuongelesha sana, ndio alikuwa anauliza nini mbaya.
Like mnaongeanga every time.
Ni friend tu.
Hiyo ni nini?
Si cheat. For real, si cheat, hadi wewe si unajua. Yeah.
Unajua there is only one way to know. Acha tujue kama kuna wengine wenye unaita babe and all that, eh. Acha tuone babe inatokea kwa nani. Babe inatokea kwa my Dimple King sana. Inatokea kwa Love Muffin. Love Muffin ni nani?
Huyo alikuwa ex wangu. Si hadi umeona kule yako last time tukiongea naye.
Haina shida, alikuwa ex wako. Acha tuangalie chat za mwisho ni za lini. 10th October 2023 ni ex, lakini wameongea juzi. Ni ex lakini wamedate. Hawa walianza kudate last year, lakini ex ni wa last month but one.
Hapana.
Ex ni wa last month but one.
Oh boy, hata sikuwa nampenda. Sijaongea naye hadi.
Oktoba. Mbona unatupima hapo pia wewe?
Hatujaongea naye, si hadi unaona hatujaongea naye for long.
Tunaitana love, eh?
Tuliachana. For real, tuliachana naye. Si umeona last time tukiongea naye ilikuwa kitambo.
Hiyo ndio the last
Naona hadi mkiulizana, do you still love me?
Guy, si nimekwambia tuliachana.
Hii text ya 9th of October 2023 mkiulizana do you still love me? So mtu wa last year aliona akuje this year mwezi wa 10 kukuuliza kaa bado mnapendana. Eh?
Guy, hapana.
Are you angry with me? Hii bado tunaongelea 9th of October. Hebu acha tuende juu kidogo. Tuende juu kidogo tuone. I'm sorry for everything. Ukamwambia enough with the apologies. I have to apologize and not act as if nothing happened. It's okay. Hata kama ni ex hatukatai, lakini mumeachana hiyo Oktoba. Eh, kama ni ex mumeachana hiyo Oktoba, si last year.
Ni boy tu fulani, for real. Tuliachana. He's actually my ex.
Kila mtu ni boy tu fulani kwa contact yako. Sasa hadi mimi.
Hapana, for real. Babe, a whole year.
Nice one. 30th of September 2023. Tuelewane 2023. Uliambia huyu boy, well, now my heart is at peace now. So good night my love. For real babe, I love you. I don't want to lose you. Walikuwa wana date, mliachana Oktoba. Hii ni September. Hii ni September ukimwambia unampenda. Hii ni September.
Naye September, but si tuliachana naye. It was just a one
Mlipatana naye September ya this year na mlianzia kudate na huyu last year.
Ni kijana fulani.
For real, hapana. But si tuliachana naye.
Huo ni kutoingiani. Ni aje?
For real. Like,
Mbona una cheat?
Cheat.
Lakini si tunaona text. Mbona una cheat?
Huo tu.
Jina Honi inatokea kwa Jaden, eh? Jaden J. Eh? Boy ama dem? Boy, mnaongelea story za kuwa horny na boy, best friend yako boy. Like ulikuwa unataka nikuulize Jaden uko horny? Akacheka ukamwambia juu ulikuwa ume concentrate kwa kuwa horny. Akakwambia zi niliogopa utaninyima alafu ikuwe shuksha na Roomie wako alikuwa.
Like hapana, alikuja.
Ah, bro, Sikiza.
Hapana.
Niliogopa utaninyima na Roomie wako walikuwa.
Huyo ni
Ni best yangu. Best yangu wa kitu ya kwanza.
Guy, for real, alikuja tulikuwa tuna watch movie and then akasema ati alikuwa horny. Hapana.
Wewe ndo umeanzia chat ya Jaden kuwa horny. Wewe ndo umeanzia hiyo chat.
Alianzisha.
Entertain tu ufala.
Hapana. But si nilimkataza.
Ulimkataza, mbona ukamentertain basi?
Sikumentertain for real. Nilimkataza.
Unaangalia stori za kuwa horny na beshte yake.
Hapana, for real.
Na mnaongeleaga sana hiyo story juu bado na scroll bado zote ni kuhusu the same thing. Ati lakini Jayden movie itakufanya ukuwe horny kweli? Hizo ndizo story.
Yeye ndo alianzisha kuwatch movie and then anasema
Like ungenipea. Ai, hapa sioni mwangaza.
Hapana, for real. Si hivyo beba, hapana, si hivyo.
Sioni mwangaza.
Si hivyo.
Ai, msiadi anakuambia sawa na uliniacha horny jana.
Hapana.
Kumaanisha mumekuwa na yeye in those intimate moments ukamwacha hivyo.
Beba, hapana, for real, hapana.
Where there is a will, tunasemanga aje? Penye nia pana njia.
Si hivyo for real babe, hapana. Babe, Jayden tu ni rafiki yangu guy. Hapana babe, pole.
Na Jayden best friend wangu.
Aki for real ni best friend wangu tu guys. Si ni movie tu alikuwa na watch. Si
Nasema hizo horny ni mingi kwa hizo.
Ai, si ziko kila mahali.
Yake. Aki wewe unajua vile Jayden huongea.
Hadi unamwambia si ukipata demu utakuwa sio so ukipata I might never get a chance to spend a day with you.
Like,
Wenda una flirt na Jayden, wenda una flirt na yeye.
Hapana, for real. Ni friend wangu tu guy. Babe, hapana for real.
Jayden best wangu.
He's a friend of mine hadi wewe unajua.
Mimi najua lakini
Hadi ukuta demu yako wanaongea na chweza stori za kuwa pembe.
Hiyo day Si hivyo guy, hapana.
Ati si ulininyima. Na Chweza wanaongea na Chweza. Sasa wewe ni huyu. Chweza ni Jayden.
Babe, guy pole.
Yeah. Ni swali tu.
Ni swali. Hebu jifanye.
Hebu pitia pitia hizo chat.
For real.
Nikawa tu kuna vitu wananificha.
Eh? Relax, relax. Eh? Huyu ni Jayden eh? Ulimpea baadaye ulirudi ukampea.
Hapana.
Bado unampea lini?
Hapana.
Maybe sawa shanga hizo story huko chini.
Ongelea.
Sasa usahau kabisa nitakupiga.
Hmm? Mnapatana, unataka ni kam?
Like alikuja tu kunitembelea.
Eh? At least niache kufeel lonely.
Wapi?
Alikuja kwangu babe.
Ati walai si unajua venye nakupenda.
Ni mara moja tu, mara moja.
Walai si unajua venye nakupenda.
Huyu tu ni rafiki yangu.
Ati nimekumiss, mi pia nimekumiss. Uongo. Sasa huyu ni wewe na ni demu yako na Chweza.
Kwanza kufanya.
Na majanki. Sasa huyu ni wewe na Reti. Sasa huyu ni wewe na demu ya majanki ati nimekumiss. Unaweza kama kunitembelea niache kuwa lonely.
Na mabona honi.
Huyu tu ni rafiki yangu.
Honi ndo imejaa hapa.
He's just a friend of mine.
Bro, wewe unajuaje Jayden?
Jayden best wangu. Nafanya tu naye madili siku hizi.
Unajua huyo ndo anachambua mali. Yeye ndo anamkeep busy.
Ah, mimi nitamwachia tu akae naye.
Hey, hapana babe, hapana babe. Please. Hey babe, hapana please.
Usinikaribie, nitakupiga hata na hizi mawe.
Anyway, thank you for spending the day with me. Wewe. Eh?
Ilikuwa tu day moja ndo tumekutana na yeye.
We, saizi niko chat za 21 September, narudi tu. Chat zimekuwa mob sana.
Bado uko chini
Hmm? What is happening between you and Jayden?
Jayden is just a friend. He usually keeps me company masenye hayuko.
Eh?
Like tunakaa tunaye, tunawatch.
Paka akiondoka, panya anatawala, eh?
Toka karibu na mimi, nitakupiga sana.
Please.
So umekuwa ukicheat na Jayden for how long?
Hatuja cheat na Jayden.
Hizo chat huko.
Msiadi anakuambia jana ulininyima, yaani jana ulinifanya horny ukaniachanisha hivyo na mnachekelelea hiyo story. Kana kama ni hiyo tu jana yenye alinyimwa.
Haikuwa
Na kama ni hiyo jana tu labda dem alikuwa okay, ananyesha ni kufikiria tu. Labda ni hiyo siku tu ndo alinyimwa ndio maana ana complain. Na kama hizo siku zingine anapeangwa.
Hapana beba, hapana beba, hapana pole. Babe, si hadi wewe unajua Jayden for real. Sasa unaweza ni suspect mimi na Jayden beba.
Jayden best yangu.
Yeah, ndio maana anaweza suspectiwa on me, on you.
Babe, pole. Hatuja cheat na Jayden.
Mbona una cheat?
Hizo ni
Ati ni come lini? Ati whenever you will be free. Kesho uko free ni sawa.
For real ni siku moja alikuja.
Bro, hizo ni date za hiyo ni date gani?
Eh, alafu unanipima sawa, nitakupika ama nikudirect ama nikupin location.
Msee anakujanga kwako.
Sikia.
Kwako, wewe ni dem, huyu ni boy mwenye si chali yako, anakujanga kwako, anaachanishwa honi. Sasa hatujui kama ni hiyo siku pekee. Ati nije anakujanga tu kunikalisha.
Umesikia nikitaka kwenda kwake anatangaza message zake.
Hmm?
So every time mnasemanga ulikuwa mnakuwa na Jaden, si ndio?
Ai, hapo kwa Jaden sioni mwangaza.
Unajua
Eh?
Najuanga wanaongea but sijaijua kama.
Ai, hebu sikia stories zenye wanaongelelea ati you can just be that perfect friend whom I can wait to see. Ukasema yeye akakwambia na nikiomba mechi. Eh, ukamwambia ala, akasema kwani unataka kukua serious saa zote? Ukamwambia but see you know, mbona ustress watu? Ni stress nani anyway? Sasa hii ni kitambo, sasa walianzianga hivyo ubeshte. Akianzia kuomba directions za huyu akampin location. So boy akaanzia na nikiomba mechi, je, nitafunga mbao?
Itawezekana?
Kuna namna, mbona una cheat lakini?
Si kucheat, huyo ni rafiki yangu. Siwezi.
Nasikia hadi venye anaambiwa ati but you still make me happy bila kunidate. Eh? Ati you can make me happy. Eh, hiyo sasa you allow me to make me happy. Yes. Yes, you can make me happy by dating you ama. So huyu boy akauliza huyu by dating you ama. Wewe ukamwambia but you still make me happy bila kunidate. Akwambia hata ati nakumake happy. Aha. Hivyo sasa ndo walianzianga hivyo sasa.
Hata saa ina haja hata upitie chat. Ah, usinikaribia hata.
Labda ilikuwa inatokea kwa mtu mwingine. Acha nione jina Pembe inatokea kwa nani mwingine isipokuwa je. Hebu ona inatokea mara ngapi ndo msione kaa anachachisha hizi zote. Hii day 24 hizi zote.
Na bado ni tu.
Hizi zote ni honi za J, eh?
Si cheat na Jaden. Hili unajua tu Jaden ni friend wangu. Hey, babe hapana. For real babe hapana. Babe, please. Okay, for real hapana babe.
Jaden.
Guy, babe, please. Hili unajua siwezi kucheat.
Mbona, why are you doing this?
I'm not cheating on him. Si, unaona hiyo ni stuff ya kitambo hadi.
Nani huyo anakuuliza ati unajua kufanya sex dia, ukamwambia zae, akwambia unaogopa, ukamwambia
Huyu baba fulani hivi ali textinge. He just texted me. Si hadi unaona sijui, I think I blocked his number.
Vini ni nani?
Some guy tu kutoka UON. Hapana, hapana babe.
Hey, hey!
Guy.
Babe hapana.
Hebu nione DP yake juu.
Mnaongelelea story za boobs, story za sex na huyo boy. And what about being touched like boobs, thighs, etc. Ukamwambia and I like intend to remain that way till I'm at least 20. Ulimwambia wewe ni vajo. Akwambia no worries, though unajua sex doesn't have a specific date that itasema inakuja. Kesho can I see you? Kwambia you'll be a little busy, okay? Yes, or if you can make it to come to JKUAT kesho. Haya, akangoja. Huyu ni Vini. Akaambiwa akuje JKUAT kesho.
Alikuja.
So huyu alisema hana shida kuguzwa tu boobs.
Guy, mimi sikusema hivyo.
Eh?
So tuseme hizi chat.
Alisema pale kwa game ndipo tu, lakini tu boobs unaweza touch touch. Tu boobs unaweza gusa, unaweza papasa.
Siwachane na umse hapa. Naachana na umse babe.
Toka hapa. Unashika nani?
Please, pole, babe, pole.
Unashika nani?
Guy.
Unashika na cheat na muri wangu.
Ati huu unamjua, umesema ni Vini.
Msee mwingine tunacheza naye baki huko hivyo.
Ati would you allow a guy to kiss you on the first date? Ukamreplyia the following day, morning handsome. Akakwambia good morning baby girl, will you come around today? Ni dem anauliza, will you come around today? Akakwambia ya nakuja mama. Ha? Nasikia.
Vini amekuwa akikam JKUAT kuona demu wako.
Eh, hizo ni za date gani?
17th of September. September na mlianza kutenda huyu last year.
September ni ya kitambo. To one month ago. Hizo pole zako bana.
For real, si wachane tuna hizi story. Hey babe, please don't.
Sasa hii kitu hizi story utaachana nazo. Hizi story utaachana nazo.
Nikuje tukadi. Eh?
Sikia story za kukaa.
Babe, hapana. Si nilimkataza for real hadi ndio hiyo iko hapo hivyo nilimkataza babe, hapana nilimkataza.
Story za kukaa.
Ulimkataza na wewe ndo unamuita, si wewe ndo unamwambia akamu na miss.
Si mimi ni hiyo ni first time alikuwa anasema anataka kuja juu. Mimi hadi sikumwambia nimemiss.
So alikuja mkapatana
Alikuja tu eh.
na kwako after kupatana.
Hapana. Si tulienda tu tukatake ice cream hapo hivyo and then akaenda.
Mwingine anaitwa Sweet Ariel, huyo ni nani?
Huyo ni chali ya sister yangu.
Hmm?
Huyo ni chali ya sister yangu. Si hadi babe nilikwambia
Chali ya sister yako mnaongelelea Nyandus, chali ya sister yako.
hapana, for real hatukuongelea na yeye hiyo.
Ati you don't love because of sex anyway, it's okay, you are turn. TOD. Na huyu ati I was punked in town archives by huyu ni boy wa sister yako mnaongelelea na yeye hivi.
Alikuwa boy alikuwa rafiki yangu and then akasema nataka kudate sister yangu.
Hizi chat ni zako ama za sister yako?
Si hadi unaona hatujaongelea na yeye anything. Hapana, for real hapana. Si hadi alikuwa ananiuliza tu maswali nikimjibu.
Mbona una entertain hizi?
Mark ni nani? We bro, unasemaje?
Sasa msema kucheat na wako wawili hizo ni chukua tu.
Cheat for real.
Sasa mbona unafanya hivyo?
For real sijamcheat.
Jaden.
Jaden tu ni best yangu. He's just a friend of mine.
Ati mimi natoka kwangu, mwanaume anaenda ku keep fell busy company. At guy. Moas akona Moas unatoka Peter Peace anaingia ni kumkeep company, alafu kesho Peter Peace anamwambia uliniacha honemi.
Okay, for real. Wewe tu ni friend wangu si I've never cheated on him na yeye.
Ii. Alafu unasema ati oh, ati I trust her, ati I trust him, I cannot check her phone, cannot check his phone. Eh? Hii ni Jaden.
Bei, hapana.
Zote nilikuwa na deal nao juu tu yake.
Cha tuangalie simu ya boy child eh? Cha tuangalie simu ya bro tuone na inasema namna gani huku ndani. Weka password. Fanya ni kutawala tu. Haya. Tuko kwa simu ya boy child eh? Aha, forex trading, aha, real cycle into bracket imeandikwa U, so hiyo ni yake. My gift ni huyu. Naona DP ni huyu. Aha, Gachu, Winston, Vosti, groups ni mingi. Acha tuende direct niangalie baby inatokea kwa nani. Tuone baby inatokea kwa nani. Mbona ina delay kusearch? Aha, tuangalie Voste, tuangalie Kari, mnaambiana nini na Kari? Aha, hapa kuna kitu. Tuangalie Val. Venue iko wapi? Tech House. Okay. Ni mambo za shule. Angalia chats one by one za madem. Tuangalie Kate. Thanks Kate. Ile ingine you are first to wish me, sitaisahau.
Pitia your name might sit next anytime. Kwa kuna kitu Justus Print Shop, tuangalie Berry, yani happy birthday. Bli Mili Masaka Samson, dad, mama Imani, happy birthday to you. Tuangalie Millicent Nanapuka. Wallahi nimelala mimi ni mgonjwa, hapa kuna kitu. Sasa tuone kama kuna chats hidden. Kuna chats hidden. Baby natokea kwa msume save, ngoja nimesearch sasa. Baby natokea kwa msume save kama G. G ni nani? Dem. Haya. Alikwambia kwa mara ya mwisho, aha, achana nayo, ukasema acha zako. Ukamwambia saa ona umeenda, sijui tungefanya nini tulipwe. Aha, ati nikiamka nipate pic babe. Wapi yuko happy birthday babe. But boy yeye hajamuita. Ni dem anashinda akiflirt, si ati namtetea ama anything. Kuna
Sana tuna sasa tu.
Pole. Babe, please. So ukijam na leo ni birthday yako, so unataka aje? For real babe, hapana.
Hizo party hizo keki enda kula.
For real babe. Babe, please, I'm sorry.
Hata senche inafaa hapa.
Please, I'm sorry. Hiyo ni story ya kitambo. I'm sorry.
Ah. Mimi
Hadi hutaki nikwambie sorry unataka.
Hiyo sorry kama sitaki kitu yako yoyote. Nimesikia time ya kutosha.
Mimi huendi place yoyote. Babe, mimi huendi place.
Nitakupiga hata na mawe.
Mimi sitaki babe.
Achana.
Imagine for real huendi place yoyote. Guy babe, hapana. Imagine mimi huendi place yoyote, babe, hapana, for real hapana.
Hata unishike, ndio unishike. Mimi bado Ah, achana.
Babe, please. Babe,
Achana nitakupiga hata mawe. Achana mimi.
please. Babe, please. Babe, please. Mwambie arudi.
Wewe ndo unacheat.
Cheat for real, hao tu ni marafiki wangu. Ni vile tu
Una flirt aje? Una flirt aje na wanaume mabeshte zako?
Ni wao wanapenda kuongea hivyo for real.
Lakini wewe ndo unaenda timu unawaambia wakuje kwako, unawatumia hadi location ya kwako.
Si huyo tu ni mtu mmoja alikuja tu.
Hao ni wanaume wawili. Kuna Jaden na kuna pia mwenye alitoka UoN kukuja ukuone. Kuja kushika boobs.
Hapana, for real hapana. Alikuwa tu like that guy was only asking.